بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia sehemu ya pili katika kitabu au mlango wa pili, birru alwalidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Qala yati fi sadarati al-akhlaqi ومقدمها بر الوالدين. Tulizungumzia katika vikao vilivyopita mlango wa husnul khuluq na umuhimu wa tabia njema, na la kwanza kabisa linaloangukia katika tabia njema ni kuwafanyia wema wazazi wawili, baba na mama. لأنهما أحق الناس بالأدب وبحسن المعاملة وكريم الأخلاق والآداب. Sababu katika watu wote wazazi wawili ndio wana haki zaidi ya kufanyiwa muamala mzuri na kutangamana na wao kwa tabia njema. Kaifa la وقد قرن الله حقهما بحقه في أكثر من آية من كتابه عز وجل. Kwa nini siwe hivyo wakati Allah jalla fi ula ameunganisha baina ya haki yake na haki ya wazazi wawili katika aya nyingi katika kitabu chake. Qala ta'ala waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Waqadha ay amara rabbuka, kaamrisha Mola wako, alla ta'budu illa iyyahu, msiabudu yoyote mwingine isipokuwa yeye peke yake. Hii ni haki ya nani? Allah jalla fi'ala. Tauhid, kumtakasia Allah ibada. Kisha akaifuatiliza na haki ya pili akasema wabil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Hili akalitaja pamoja na haki yake, na hii katika suratul Isra. Katika suratul An'am Allah akasema waqala ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Na hii ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kutomshirikisha na chochote. Wabil walidaini ihsana, kama vile katika suratul Isra. وقال تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال تعالى لأن katika سورة النساء، katika سورة لقمان أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير, nishukuru mimi na uwashukuru wazazi wako wawili, kwangu mimi ni marejeo yenu. والآيات في هذا المعنى كثيرة, aya zilizokuja katika maana hii ni nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
ولذا صدر الإمام البخاري كتابه الأدب المفرد بأبواب عديدة في بر الوالدين. وسببه الإمام البخاري رحمه الله تعالى أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري alikifunguza kitabu chake Al-Adab al-Mufrad, na hiki ni kitabu mashuhuri cha Imam al-Bukhari. Hii sio Sahih al-Bukhari, Sahih al-Bukhari nyingine. Na katika Sahih al-Bukhari iko pia kitabu al-Adab, zungumzia kuhusu adab ndani yake. Na hii ameita al-Adab al-Mufrad kwa sababu ni kitabu cha pekee yake, mufrad kiko kando, si Sahih al-Bukhari. Na hapa ndani yake zipo hadithi ambazo ni thabit na zingine dhaifu, zipo ndani yake, sababu hakuweka sharti aliyoliweka katika Sahih al-Bukhari katika al-Adab al-Mufrad. Na Imam al-Albani rahimahullah ta'ala akakishughulikia kitabu akaandika Sahih al-Adab al-Mufrad, akazitoa zile hadithi ambazo zikuthubutu zikabakia zilizothubutu peke yake. Sheikh Zaid al-Madkhali rahimahullah ta'ala akaisherehesha Sahih al-Adab al-Mufrad rahmatullah alayhi. Kadhalika الشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله تعالى pia akasherehesha al-Adab al-Mufrad, Sahih al-Adab al-Mufrad, kama sikukosea katika mujallad 4 au 6 takriban. Ingawa Sheikh Raslan hafidhahullah nyingi katika fawaid au maelezo mengi katika kitabu chake ameyanukuu kwa Sheikh Zaid al-Madkhali, kiasi cha kuwa baadhi ya hadith hakuongeza kitu isipokuwa sharh Sheikh Zaid al-Madkhali rahimahullah ta'ala. Na wako wanaovyuoni wengi walioandika shuruh sharh ya kitabu al-Adab al-Mufrad, kimeshughulikiwa na wengi, anataja ni mfano tu, lakini wako wanaovyuoni kabla yao na leo waliokuwa hai ambao wamesherehesha kitabu. Miongoni mwao ni Sheikh Abdul Razzaq Al-Badr hafidhahullah, pia amekisherehesha kitabu lakini katika audio, maana amekisomesha mwanzo mpaka mwisho. Falhamdulillah. Al-Imam Al-Bukhari katika kitabu chake Al-Adab Al-Mufrad ameanza na kutanguliza milango kadhaa yanayofungamana na birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. وهذه لفتة عظيمة منه رحمه الله إلى أن الوالدين هما أحق الناس بالأدب وحسن المعاملة وكريم الأخلاق والآداب. نهابا الإمام البخاري hakuanza bure bure na kutaja kuhusu akhlaq na adabu na muamala wanaotakikana wafanyiwe wazazi wawili, isipokuwa ni kama akuishiria wewe kuwa hawa wazazi wawili ndio wana haki zaidi ya adabu zako wewe nzuri kuwapelekea wao na kuamiliana na wao kwa uzuri. Kwa ikiwa una tabia njema, wa kwanza kabisa ambaye astahiki kupelekewa tabia zako njema nani? Ni mzazi wako. Wakaannahu yaqulu ya man taqra'u adab ash-shari'ati al-'azimati wa akhlaq al-islam al-fadilati i'lam anna ahaqqa an-nas bihadhihi al-adab wa awlahum bihadhihi al-akhlaq huma al-walidani. Ni kana kwamba Imam al-Bukhari akwambia ewe unayesoma adabu za kisheria tukufu hizi, akhlaq za Uislamu zilizo na fadhila nyingi, jua kuwa watu walio na haki zaidi juu ya hizi adabu kuwaelekezea wao na wanaotangulizwa zaidi katika hizi akhlaq ni wazazi wako wawili, wao ndio wana haki zaidi. Liannahuma ahaqqu an-nasi bihusni as-suhba, sababu wao ndio wana haki zaidi kusuhubiana na wao kwa uzuri. Wa aula an-nas bitaamuli bil adab al-karim wal khuluq al-fadil, na wao ndio aula zaidi katika watu kuamiliana na wao kwa adabu tukufu, tabia njema. والمسلم مطلوب منه أن يعامل جميع عباد الله بذلك لكن الوالدان أحق وأولى.
Na Muislamu sheria yamtaka kiujumla aamiliane na watu wote kwa tabia njema, watu wote, kila anayeamiliana naye aamiliane naye kwa adabu njema. Lakini wazazi wawili wana haki zaidi na ni aula zaidi kuliko mtu yoyote mwingine. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qala, sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu sema, sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayu al-amali ahabbu ila Allah azza wa jalla, amali ipi, amali gani yapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala as-salatu ala waqtiha, sala ikiswaliwa kwa wakati wake. Qultu thumma ayyun? Qala thumma birru alwalidaini, amali ya pili ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Qultu thumma ayyun? Qala thumma aljihadu fi sabilillah, kisha inafuata ni jihad fi sabilillah. Qala hadathani bihinna, Ibn Mas'ud asema amini hadithia hayo Mtume sallam, walau istazadtuhu lazadani, na lau kama ningeliongeza nikasema thumma ayun thumma ayun, angeliniongezea Mtume sallam. Muttafaqun alayhi. قال هذا فيه حرص الصحابة رضي الله عنهم على معرفة تفاضل الأعمال والمقدم منها. Katika hii hadithi tunaona pupa ya masahaba katika kujua kule kuwa bora amali nyingine juu ya nyingine baina yake na amali ipi inayotangulizwa mbele katika ubora. وحرصهم على معرفة ما تنال به محبة الله عز وجل. Na pia yaonyesha pupa waliokuwa nayo salaf katika kuyafanya yale ambayo watapata kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu amali ikiwa yapendeza mbele ya Allah na wewe ukaifanya, bila shaka watafuta kupendwa na nani? Na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ayu al-amali ahabbu ilayhi, pia kutaka kujua amali gani yapendeza zaidi mbele ya Allah. Wa huwa nabi'un an shiddati raghbatihim fil khairi wa ma'rifati al-ahabbi wal afdali liyaf'aluhu wa liyanalu bidhalika mahabbata Allah lahum. Asema na hili jambo latokamana na raghba yao kubwa waliokuwa nayo katika kheri na kujua kile kinachopendeza zaidi mbele ya Allah na kilicho bora ili wakitekeleze. Hawakuwa wakiuliza kwa ajili ya kuuliza tu, wauliza kwa malengo ya kuwa wafanye. Kinyume na wengi kati yetu sisi leo, utakuta mtu auliza kuhusu amali njema, kuwa je, hii ni wajib ama ni mustahab, yani yapendekezwa ama ni wajib. Akiambiwa ni mustahab, oh, basi ameuliza ili afanye nini? Awache. Hakuuliza ili afanye. Yani mtu atafuta tu kile ambacho amefaradhishiwa peke yake, ametosheka nacho akifanya. Pamoja na kuwa tusema huyu hapati dhambi kwa kuacha mustahabbat, maadamu amewacha si kwa kuzichukia zile amali. Akiwacha kwa kuchukia, hapa itakuwa yuingia kwenye makosa. Lakini amewacha pengine kwa uvivu, aona kuna uzito kwake kufanya, kawacha, halaumiwi katika hilo. Lakini yuko katika hatari. Kivipi? Kwa sababu haiwezekani ile faradhi aitekeleze inavyostahiki kutekelezwa, bimaana asikosee wala kufanya upungufu, haiwezekani. Na kile kinachoziba pengo la upungufu katika faradhi ni zile ibada za sunna. Ili jambo lafahamika. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kuwa ibada ya kwanza atakayohesabiwa mja siku ya kiyama nini? Ni swala. Awwalu ma yuhasabu bil abdi yawm al-qiyama as-salah. Ile swala ikiwa na upungufu, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia malaika, undhuru hal li 'abdi min an-nawafil, tizameni, je, mja wangu ana swala za sunna?
ili mpate kujaliza katika lile pengo lilopatikana katika faradhi. Tuseme kwa mfano huyu mja hakuwahi kuswali sunna kabisa, yanswali faradhi tu, ikawa na upungufu ile faradhi yake, hivi akiadhibiwa amedhulumiwa? Hajadhulumiwa. Kwa hivyo kumbe kuna uwezekano wa mtu kuadhibiwa kwa kuacha sunna. Yawezekana mtu akaadhibiwa kwa kuacha sunna kwa mfano kama huu. Kiufupi, Muislamu ajibidiishe kwa kadri ya vile Allah atakavyomwezesha kutekeleza ibada za sunna. Huwezi kujua ni kipi ambacho kitakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukurehemu. Kwa masahaba walikuwa wakiuliza ili wafanye wapate mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah awapende. وقد كان من دعاء نبينا صلى الله عليه وسلم فيما صح عنه، katika dua ya mtume wetu صلى الله عليه وسلم iliyothubutu, wa as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuka, na kuomba ya Allah mahaba yako unipende, sababu wako wengi wadai wapendwa na Allah. Hata Mayahudi na Manasara wasema nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Masala si kuwa nyinyi mwadai kuwa mwapendwa, masala ni kuwa je, ni kweli mwapendwa? Sasa hakuna lengo kubwa zaidi kwa mu'min alipate kama kupendwa na Allah, kwa sababu akikupenda Allah atakuridhia, na akikuridhia wewe ushafaulu fi dunya wal akhirah. Mtume sallama katika dua, as'aluka hubbak, kwa amuomba Allah ampende, apate mahaba ya Allah juu yake, wa hubba man yuhibbuka, na mapenzi ya wale wanaokupenda wewe kikweli. Kwa hivyo ibra ni kupendwa na wale wanaompenda Allah, si kupendwa na mtu yoyote vile. Sababu kuna watu wapata tabu katika kujipendekeza kwa watu ili mradi apendwe tu yeye na watu. Ndio maana wengine hufanya mpaka yanaomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa hisabu ya kuwa apendwe na watu, kwa jahal aliyokuwa nayo kuwa nyoyo za watu ziko katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayezifanya nyoyo zile zikampenda anayemtaka yeye. Kwa hivyo mara nyingi ukaona kuwa hawa wanaofanya hivi wapata naqidh, kinyume na vile walivyotarajia. Kwani ni wangapi ambao walisimama mwanzo katika misimamo ya kisawasawa ya sunna, kisha wakaona hii misimamo lakini watu wengi watupinga bwana, kwa hivyo wacha mimi nilegeze kamba. Wakalegeza, wakalegeza, wakalegeza mpaka mwisho mtu akawa atamka maneno ya kufru, waliyadhu billah, kufanya istihza na sunna na kufanya istihza na wale wanaosimama katika misimamo ya sunna. Mara ghafla tu hata wale anaojipendekeza kwao pia wakafanya nini? Wakamchukia, wakawa hawampendi. Unzidi bwana, wewe vipi bwana, sasa hii ya too much, umpita mipaka bwana. Wenzake hao mwisho wa mwana huyo mkimbia, yule mkimbia, yule mkimbia. Si muhimu bwana, we muhimu zaidi upendwe na wale wanaompenda kweli Allah. Tosha. Ukipendwa na ahlus sunna, hiyo ni neema. Ahlus sunna peke yao ndio wa kweli katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wakikupenda wao, alhamdulillah, hii neema. Neema. Ama mijitu ya bid'a hii hakupendeni sasa. Wewe utakapendwa na mtu wa bid'a, mtu wa bid'a achana naye bwana. Bali katika ibada ni kuwa wewe usimpende mtu wa bid'a. Sasa vipi utakaopendwa na mtu ambaye ni adui wa sunna za Mtume sallam? Huna ghaira wewe? Huna ghaira na sunna za Mtume sallam? Hati kwa sababu wako wengi, kwa utajipendekeza kwao ili wakupende, potelea mbali, waache wende. Maadamu si wa kweli hao, basi usiwaweke katika mizani kabisa. Wa hubba man yuhibbuka. Kisha na dua akaendelea kusema wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika, na uniruzuku mimi kuipenda amal inaonikaribisha mimi na wewe Allah na kupata mahaba yako. Yuqarribuni ila hubbika, amali itakaonikaribisha mimi ili wewe unipende. Qala wa yadullu alhadith على أن شعب الإيمان وخصال الدين متفاوتة في الأفضلية.
Na hii hadithi ya Ibn Mas'ud ni dalili ya kuwa hivi vitengo vya imani, vitagaa vya imani vyatofautiana katika fadhila, walaysat ala rutbatin wahida, haviko katika rutba moja na daraja moja. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, al-imanu bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'ba, imani ina vigawanyo 70 na au 60 na. Faafdaluha qawlu la ilaha illa Allah, hii ndio bora kabisa, iko juu la ilaha illa Allah, kutamka la ilaha illa Allah. Wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq, na ya chini kabisa ni kuondoa udhia njiani. Wal haya'u shu'batun min al-iman, na haya ni sehemu katika imani. Qala fal imanu dhu shu'ab minha ma huwa a'la wa minha ma huwa adna. Imani kwa hivyo ina vigao vyake, ina vitagaa vyake, kuna kile kilichokuwa juu na cha chini. Wa shu'abul a'la ahabbu ila Allah azza wa jalla min ash-shu'abil adna, na vile vipengele vya juu vyapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko vile vya chini. Wala haimaanishi havipendezi mbele ya Allah vyote, ndio akasema wa kulluha habibatun ila Allah azza wa jalla, na vyote vyapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa vingine vyapendeza zaidi kuliko vingine. وقد قرن النبي صلى الله عليه وسلم في صدر الأعمال الأحب إلى الله بين الصلاة التي هي حق الله على عباده وبين الوالدين. Na hapa Mtume صلى الله عليه وسلم akaunganisha katika amali mwanzo aliyotaja, akaunganisha amali inayopendeza zaidi mbele ya Allah baina ya sala ambayo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake na kuwafanyia wema wazazi wawili. Nadhiru al-ayat allati sabaqat al-isharatu ilayha والتي قرن الله عز وجل فيها حق الوالدين بحقه. Wana hadithi imefanana zile aya ambazo tumetangulia kuzitaja pale kuishiria kule mbele, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake amekusanya baina ya haki ya wazazi wawili na haki yake. Qala waqad qaddama haqqa alwalidaini ala aljihad, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutaja zile amali zinazopendeza zaidi mbele ya Allah akatanguliza jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili juu ya jihad fi sabilillah. وهذا فيه تنبيه إلى اشتراط رضاهما وإذنهما في الجهاد. Na hapa kuna tanbih ya kuwa ni sharti wazazi wawili wawe radhi na wakupe idhni kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Na hii ni ile jihad ambayo sio wajibu. Ama ikiwa wajibu hukumu yake tofauti. Kama qala sallallahu alayhi wasallam laka abawani, Mtume sallam alimuuliza yule kijana, una wazazi wawili? Qala na'am. Qala fafihima fajahid, jihad yako rudi kawafanyie wema wazazi wako wawili. Ikiwa umeshindwa kufanya jihadi ya kuwafanyia wema wazazi wawili, hakuna jihad waweza. Usiondoke na hamasa zako hapa. Na wengi katika khawarij hao mnaoona ni watu ambao waudhi sana wazazi wao. Tuwajua wengi ambao hali yao ni kama muamala wao na wazazi wao mgumu sana, kisha muona ghafla mpotea tu, hata mzazi wake ajua kwenda wapi. Lakini baadhi ya wazazi wasema alhamdulillah, anaondoka wala asirudi tena. Manake ile dhiki anampa mzazi wake ajabu sana. Si ajabu ile mzazi mpaka akaitwa nani? Kafiri. Kama yule wale vijana wawili waliomuua mama yao mzazi mamlaka. Makumbuka nafikiri nyuma huko kwenye habari, watoto wawili wakamdunga visu mama yao mzazi aliyewazaa, wakamua kwa sababu wapinga Daesh, Khawarij. Kwa akapewa fatwa uwa. Kwa nini? La tajidu qauma yu'minuna billahi yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum. Uwa nusra baba yao kidogo pia wamuue, kasalimika, lakini mama akazikwa. Vijana wamemua. Hawajui hizi aya maana yake nini, zatumika wapi, wakati gani. Hawajui.
Na vijana wana hamasa, basi wakipewa maneno wao wafanya tu, wala hawajali wala hawafikiri. Hawa pia wako. Kisha wana hasira, wewe ukiwaeleza maneno kama waweza kuita mnafiki, mnafiki mkubwa. Si ukae chini basi, sikiliza makini, elewa una hoja gani juu wanaofanya, mbali na hamasa, una hoja gani? Kelele tu. Qala فحق الوالدين حق عظيم وبرهما أمر متأكد. Haki ya wazazi wawili ni haki kubwa mno, na kuwafanyia wema ni jambo lililotiliwa mkazo na kuwajibishwa. والبر كلمة جامعة تتناول جميع صنوف الإحسان. Na bir ni neno hili limekusanya ndani yake kila aina ya wema. Wa karima almuamalat, kusanya ndani yake muamala mzuri, wa tayyib alakhlaq, tabia njema. Wa an yuhsina ilayhima bilmuamala wa bilqawli wa biisti'mal aladab walkhuluq wa bitta'ati wa bilbu'di 'anil 'uquqi, awafanyie wema wazazi wawili kwa kuamiliana na wao kwa uzuri. Akizungumza achunge yale maneno anayoyazungumza kwa mzazi wake, asinyanyue sauti yake mbele ya mzazi wake. Si mimi nitasema ukweli bwana, kwani nini? Amwambia babake ama mamake, ukweli ni ukweli, hata kama ni uchungu nitakwambia wewe. Kwa hivyo unavyosema si ukweli. Kwa hivyo unavyozungumza wewe mwenyewe ushajiingiza kwenye matatizo. Mzazi azungumzie hivyo. Mzazi atakana umheshimu sana. Wako katika salaf ambao wasema lau kama nitaambiwa nimueleze mzazi wangu sura yake ilikuwa vipi nitashindwa. Kwa nini? Sema kutoka nijue kuwa nafaa niamiliana na mzazi wangu kwa muamala mzuri, sijawahi kumnyanyulia uso wangu kumwangalia uso wake. Nikizungumza naye naangalia chini. Kwa ile ihtiram alikuwa nayo. Sikwambii waweza wewe, lakini hebu fikiria imefikia daraja hii. Imefikia daraja hii. Moja atufu kwenye Al-Kaaba amembeba mamake mzazi. Ibn Umar yuko pale. Qala hal tara annani addaitu haqqaha, waonaje mimi nishatekeleza haki yake nambeba. Qala wala talqa, hata ukelele mmoja alipokuwa yokuzaa wewe hujamfikishia. Hata ukambeba kila siku huwezi kumlipa. Wallahi huwezi kumlipa mzazi wako. Fanya utakavyofanya. Kisha hii ndiyo hali yako wewe na mzazi wako. Jeuri, maneno marefu, mdomo mrefu na ulimi mrefu mbele ya mzazi wako. Wallahi leo wazazi wangapi washtakia watoto wao mambo kama haya? Alafu awe yule mtoto wa kusoma dini. Upande mmoja waweza kuona matatizo pia yako katika wazazi kutowafundisha watoto wao dini yao, lakini hiyo haijakupa ruhusa wewe mtoto kufanya nini? Kumfanyia uovu mzazi wako. Kwa apate maneno mazuri kwako na uwe na adabu na akhlaq na kumtii maadamu hajakuamrisha nini? Maasi. Kadhalika wa bilbu'di 'anil uquq, jiweke mbali na kumaasi mzazi. Mzazi waweza kumuasi kwa jicho tu lako. Ankwambia kitu tu amtolea jicho mzazi wako, shida hiyo. Baba wewe waweza kufanya nini kikubwa ambacho kitafikia mahali kwa sasa wewe ushakuwa juu ya mzazi wako? Wewe utakuwa vile vile uko chini tu. Eti mtu amtolea jicho mzazi wake. Subhanallah. Na kuna wengine ni waovu watoto mpaka kimtolea jicho hilo mzazi waogopa. Allah asijalie. Lakini wako watoto namna hiyo, haswa akiwa yule mzazi maskini dhaifu, labda pengine ni mzee yule mtoto, basi amezaliwa mzazi akiwa ni miaka 60, haswa wale watu wanaooa kuchelewa wale. Mimi ndio huambia mara nyingi vijana, oweni, oweni, msingoje mkangoja mtu mpaka mfika miaka 50 ati ndio yuaoa, miaka 55 ndio yuaoa. Fanya bidii, oa. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo kama haya. Saa nyingine utapata mtoto sasa wewe ushakuwa wataka yule mtoto ndio akushike wewe mkono, Hasa watoto wengine wakiwa hawana adabu, akutolea jicho hivyo ajifanya basi mwanangu, basi mwanangu, haina haja mwanangu, nini, hawezi tena. Lakini akakupata katika ujana wako, ile akitoa kile kijicho chake hivi, kile kijicho kitafuatwa na kidole hivi, unaweza kupigwa na kidole cha jicho mpaka ufanyie adabu, siku nyingine utonyosha tena kijicho chako hicho namna hiyo. Lakini wako watoto hawana adabu, na ni wengi hao leo katika mujtamaa, wengi sana. Adabu zao ndogo sana kwa wazazi wao, na zaidi hili la kwa watoto wa kiume maal asaf, ambao wao ndio watakana wasimame sawa sawa ndani ya majumba. Wao ndio mara nyingi mashtaka ya wazazi yakija ni upande wa watoto wa kiume sana, wawaudhi sana wazazi wao kwa njia moja au nyingine. Watu wachunge hili jambo, ni ovu mno. Wa ala Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد. رواه الترمذي. Mtume صلى الله عليه وسلم asema radhi za Mola mlezi zipo katika radhi za mzazi, na hasira za Mola wako mlezi zipo katika hasira za mzazi. Maana wakati ule unapomuudhi mzazi wako, sikiliza vizuri ya maneno kijana, ukamuudhi mzazi wako akakasirika, usiende mbali, jua wakati ule Allah amekukasirikia. Wallahi Allah amekukasirikia pale pale. Ukimwona mzazi wako amekukasirikia kwa haki, bimaana umemuudhi akakasirika, basi wakati ule ule pia Allah amekukasirikia. Na ukamfanyia mzazi wako wema akakuridhia kwa ule wema uliomfanyia, basi ujue wakati ule ule Rabbul Alamin Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi na wewe. Na Allah akiwa radhi na wewe huwezi kupata tabu duniani wala akhira. Na ndio maana muona wanaowafanyia wema wazazi wao hawapati tabu bwana. Wallahi hawawezi kupata tabu fi dunya wal akhirah. Maadamu ni mwema wewe kwa mzazi wako upati tabu. Usisumbuke bwana, kila biashara ninayofanya haifanyiki. Wewe si wamwambia babako usiniingilie wewe. Akikwambia kitu wamtupia maneno. Nasema kwa haki kwa sababu kuna baadhi ya wazazi watumia vibaya. Yani mwanangu nenda kanunulie sigara. Mtoto anambia la, hii haramu. Basi mmekasirikia sasa. Ndio nini? Haisaidii chochote hasira hii. Sababu huyo jambo la haramu hili. Ndio maana nikasema kwa haki. Bimaana akiwa ana haki ya kukasirikia kwa kuwa pengine kwa mfano amekutuma tu kitu kidogo, nenda kaniletee mkate dukani. Mimi peke yangu ndo nituma, mwangalie fulani yule. Anlala tu, mbona umtumi yule? Yule mzazi hilo jambo likamchoma sana, likamuudhi. Jua wakati huo Allah amekasirikia. Waweza kuona ndogo tu la mkate, sio? Wangapi katika watoto wameumia kwa kuwapizwa na wazazi wao? Na hili pia mzazi atakana achunge sana. Wengi tu. Wenda wapi bwana? We, mbona wanuka hivi? Wewe mvuta sigara? Si wallahi sijavuta sigara. Oh, hujavuta sigara we? Inshallah kama ulivuta Allah akupe saratani ya koo. Anenda. Wiki koo ya umma. Una nini koo ya umma? Unini? Kumbe ulivuta kweli sigara, eh? Basi ile maapizo yankupata. Wangapi wankwenda namna hiyo? Wenda wapi bwana? Nenda kwa shangazi bwana. Au unatoka kwa shangazi kweli eh? Uenda huko eh? Ikiwa utakwenda kwingine basi mwana wa kuvundika mguu eh. Wako wazazi wako namna hiyo. Si wanidanganya mimi? Kumbe enda zake wapi? Baharini, sijui ama wapi, enda kucheza huko. Kienda hivi ampigwa tega mtama chini, mguu huo aletwa mguu umvundika. Mzazi wake akamwambia si nilikwambia. Pana cheza na maapizo ya mzazi Sheikh. Na hatusemi haya kwa wazazi wafanye hivi, la, mzazi atakana ajizuie sana kwa sababu dua yake yapita.
Sasa na wewe mtoto chunga, utaona mambo yako hayanyooki kwa sababu yule mzazi wako hayuko radhi na wewe na Allah hayuko radhi na wewe.